Bombo Clat Ebana, ni furaha na ni huzuni kwa wanaomchukia, ni furaha kwake yeye mwenyewe binafsi na timu yake kiujumla. Wameweza kuishi ndani ya miaka 5 tangu watoke katika lebo ya WCB. Kwa hivi sasa wanakimbilia mpaka miaka ambayo yeye mwenyewe binafsi anashangaa maajabu anayoyaona. Ilikuwa kwake kama ndoto, ila kwa sasa anazidi kuipeperusha bendera hiyo kutoka huko Chitoli ambako ni kwao. Kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba ni msanii ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania kupitia lugha ya Kiswahili, lakini pia akitumia mashairi yake baadhi ya Kiingereza. Kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii ambaye anategemewa kuifunga na kuinyamazisha 2024 katika viwanja vya huko Uganda. Kwa hivi sasa Harmonize Kiingereza chake sio cha darasa la pili tena. Kiingereza kimenyoka, Kiingereza akina zezeze. Yaani kwa kifupi, kwenye mkataba au mpigi chenga, yaani mnavyokuja kwenye swala la kusaini, hata uandike kwa lugha ya kigeni, yeye mwenyewe binafsi anaishuka vema na ataielewa. Kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii anayewakilisha vema Tanzania kupitia show zake. Huko Uganda wanamuogopa, Tanzania ndo kabisa, yani akitoka yeye anafata yule. Kwa kifupi ni moja kati ya msanii ambaye anaheshimika katika show tofauti tofauti, na madhara yake makubwa ni kuleta impact katika swala zima la melodies na katika swala zima basi la mashairi makali. Hivi sasa tukiongelea msanii mwenye melody na mashairi makali alikubalika katika nchi za wenzetu, hutoacha kutaja jina la kwake Harmonize. Harmonize katika nchi ya Uganda ni kama sekunde tu kwenda kushuka hapo, kwani Diamond Platnumz ilikuwa ndo yeye peke yake aliyeleta mapinduzi, ila kwa hivi sasa kuna mapinduzi ya wasanii wengine wengi sana akiwepo Harmonize. Na kwa hivi sasa mwaka huu 2024 anaenda kunyamazisha kupitia show yake huko Uganda. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.